Mtazamaji, hofu imezuka katika kaunti ya Uasin Gishu kuhusu uwezekano wa kuwepo kwa mkurupuko wa kipindupindu kufuatia visa vya wenyeji kusokotwa na tumbo na kuendesha. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka ametembelea mtaa wa Langas ambapo watu wengi wamekiri kuathirika huku idadi isiyoweza kuthibitishwa ikisemekana kuugua.
Katika mtaa wa Langas viungani mwa mji wa Eldoret, shughuli za biashara zinaendelea kama kawaida. Hata hivyo, kuna hofu miongoni mwa wenyeji wa hapa kufuatia mkurupuko wa maradhi ya kuendesha ambayo yamekuwa yakiwatatiza wengi, huku baadhi wakisema kuwa huenda ikawa ni kipindupindu.
Tumeathirika sana na ugonjwa ya kipundipindi ya kuhara, tunahara sana. Kuhusu ya maji, maji imeleta shida. Sasa inabidi sasa wakazi wa hapa tuchemshe maji ndio tukunywe. Watu wamekufa wengi sana.
Mimi nilikuwa mmoja wao, nilikuwa affected. Sasa ni tumbo kwanza ilikuwa inauma sana. Kukuja kutafuta dawa chemistry, ndio mtu wa chemistry akaniambia ati kuna outbreak ya cholera, enda hospitali.
Nilazwa karibu siku 4 hivi. Yeah. Shida ilikuwa ni maji nilikuwa natumia. Sasa ikawa hata mpaka napewa dawa na mix na maji tunakunywa.
Aidha, kumekuwa na madai kwamba idadi fulani ya watu wameaga kufuatia ugonjwa huo. Baadhi ya wenyeji wanalaumu masaibu yao kwa matumizi ya maji kutoka kwa kampuni ya Eldowas wanayosema si salama, kauli iliyopingwa na mkurugenzi wa kampuni hiyo.
Certain parts of this town are not reached by our services. And what happens is that our citizens resort to buying water from other sources. And this is now what I think is the challenge.
Hatukuweza kubaini iwapo kweli kuna mkurupuko wa ugonjwa wa kipindupindu katika kaunti ya Uasin Gishu. Hata hivyo, wakazi wengi wa mtaa wa Langas wameelezea jinsi wamekuwa wakiathirika na matatizo ya tumbo.
Madaktari walikuja wakazunguka kwa mashule, wakazunguka kwa maploti na wakaweka vikaratasi kwa kueleza vile tutazuia hiyo ugonjwa iendelee.
Licha ya kuwa viongozi wa kaunti ya Uasin Gishu walikataa kuzungumzia suala hilo, idara ya afya ya umma imekuwa ikihamasisha wenyeji kuhusu mbinu za kukabiliana na ugonjwa huo. Gabriel Kudaka, NTV.
Tuingilie masuala ya siasa. Rais William Ruto anaonekana kuwa makini.